Tulishawahi kuzungumza hapa kuhusiana na tabia ya Watanzania ama Wabongo wengi kuto kupenda mafanikio ya watu. Ikitokea tu umefanikiwa na ukaanza kuleta hizo show offs huko Instagram, basi elewa kwamba utakumbana na baadhi ya watu ambao hawatapenda hizo show offs, au sio? Sasa pengine haya mambo yashaanza kumkuta Nandy. Utafahamu tumeweka story hapa ya Nandy kuweza kutambulisha ama kushare nyumba yake hivi karibuni kupitia akaunti yake ya Instagram, nyumba moja kali sana, na akaandika ujumbe mrefu kidogo, ujumbe tu kwa ajili ya kuinspire baadhi ya vijana wengine ambao wanapambana na wana dream ama ndoto za kufanikiwa. Lakini utakumbuka kabla ya hapo alishawahi kushare gari yake, lakini amekuwa akifanya mambo mengi sana ambayo huwaga anaweka huko kwenye akaunti yake ya Instagram just tu kwa ajili ya kuinspire watu kwa kile ambacho yeye mwenyewe anakionesha, umeona eh? Na hii ni ukweli kwamba haya ni mafanikio yake yeye mwenyewe. Sasa inaonekana pengine kuna mtu ambaye wanafahamiana naye na hajataka kumtaja, anamshambulia ama anamzungumzia vibaya kuhusiana na haya mafanikio yake. Sasa ameweza kuposti kupitia Insta story yake ambapo ameandika posti ya kwanza: siwezi muongelea mtu anayeshinda kwa waganga, kuroga na kusingizia kwa Mwamposa ili atutambie Insta ana maisha mazuri, alisikika mlevi mmoja akisema. Sasa hii posti kwa kutafsiri, kwa sababu unaweza kuwa imeandikwa Kiswahili lakini usiielewe, ni kwamba Nandy ni kama amenukuu maneno ya mtu ambaye alishawahi kumzungumzia sehemu ama mahala, ya kwamba yani kwa mfano mtu pengine aliulizwa kuhusiana na mafanikio ya Nandy, alafu akasema kwamba siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye anasingizia, anashinda, kwanza anashinda kwa waganga, alafu anasingizia kwa Mwamposa. Mwamposa hili ni jina la mtumishi wa Mungu, au sio bwana? Sasa inaonekana pengine kuna mtu ambaye alimzungumzia vibaya Nandy kuhusiana na maana yeye kufanikiwa na kushare mambo yake huko Instagram ya kimafanikio na vitu vingine kama hivyo, na huyu mtu akasema kwamba hawezi kumzungumzia Nandy kwa sababu inaonekana Nandy anaroga sana na ndio maana anafanikiwa, ila mwisho wa siku anasingizia kwamba ni amepata baraka za Mwamposa. Mwamposa kama nilivyosema ni mtumishi wa Mungu. Sasa Nandy akaja kuongeza hiyo posti, hiyo ni posti ya kwanza, akaja kuweka tena posti ya pili ambapo ameandika kwamba Mwamposa ongeza baraka tuzidi uwa watu, narudi na sadaka ya shukrani, alafu akaweka emoji za kushukuru. Sasa hapa anamwambia Mwamposa ambaye ni mtumishi wa Mungu, ongeza baraka ama ongeze baraka zaidi ili aendelee kuwaua watu kwa mafanikio yake, kwa sababu inaonekana kuna watu ambao wanaumia yeye kufanikiwa ama watu ambao wanapata tabu Nandy kufanikiwa. That's why anasema Mwamposa aongeze baraka ili azidi kuwaua hawa ambao hawapendi mafanikio yake. Of course, hii sio mara ya kwanza kuweza kumtokea kwa msanii kama Nandy, ishatokea baadhi ya watu wengine na tumeshazungumza hapa sana, tukasema kwamba kuna watu ambao hawapendi kuona mtu anafanikiwa na kuweza ku show off huko Instagram, wanakuwa wanakereka sana. Sijajua mpaka leo sababu ni nini. Na tushaweka baadhi ya story hapa tukajiuliza pengine ni nini ambacho kinapelekea baadhi ya wabongo ama watu ambao huwa wanachukia sana pale inapotokea tu mtu labda anaamua kushare chochote kile kufanikiwa. Mtu mwingine amenunua nyumba, mtu mwingine amenunua gari, mwingine tu hata mahusiano yake yameshamili, yamekuwa poa. Kuna watu hawatapenda vile vile, au sio? Nandy tunafahamu ameweza kuonesha mjengo wake hivi karibuni, bonge moja la mjengo by the way. Hongera sana kwa Nandy, na akaweza kuonyesha gari hivi karibuni, lakini ukiacha hivyo amekuwa ni mtu ambaye amefanikiwa sana, anafanya mambo mengi makubwa na ya kimafanikio. Sasa kuna watu inaonekana na huyu mpaka ameweza kumpost, inawezekana ni mtu wake wa karibu ama wanajuana, unaelewa, kama sio hapo kwenye tasnia moja, yawezekana wanajuana zaidi. So hopefully tukimpata Nandy anaweza akatuambia, na kama hatajali pengine kumweka wazi huyu ambaye alimchana hapa kupitia Insta story yake, au sio? Naamini vile vile unaweza kuwa na mtazamo kwenye hili, share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.